Kuna tatizo kati yako wewe na Harmonize?
Kwanza hela kunipa mimi hana, kiufupi. Sawa? Hela kunipa mimi hana. Umesikia? Alafu mimi situmiwi. Mimi situmiwi kama pedi.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Hii rangi yangu ya mama na baba, mbegu zao zilikuwa nzuri, zina ushirikiano.
Bwana Kumbuka Majaliwa. Eh bwana,
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
umebadilisha jina ghafla ghafla mzee.
Kwa kusema Kumbuka Majaliwa, sasa napendwa. Nimepata baba ambaye ananijali. Nimepata baba ambaye anaheshimika. Lazima na mimi pia ni maintain ile heshima ambayo ananipa. Kwa nini? Hii imekuwa ndani ya moyo. Kuna watu wangapi ambao wanamjua Mheshimiwa Waziri Mkuu? Lakini kwa nini Kumbuka? So ameamua kunipokea kama mtoto wake aliyemzaa. Na hata ni nafasi niliyopewa mimi ndo, alafu mimi katika familia ndo first born. Hakuna mtu ambaye mkubwa zaidi yangu katika watoto wake wote. Kwa hiyo nasikia faraja pale hata wadogo zangu wanaposema Kumbuka Majaliwa kaja, tumpigie Kassim kaka. Nafurahi, kwani sijiite Kumbuka Majaliwa? Ni ndio first born wa Majaliwa, Kassim Majaliwa. No mbamba.
Unaona kabisa jina lako bwana, ulitumia vizuri jina lako kuweza kumpambania kijana bwana Makonde bwana.
Nani?
Kuweza kumrejesha bibie pale bwana mjengoni. Asi ni mkubwa pale Kajala.
Unatumia sabuni au utumii sabuni? Usinitajie majina mimi hata kwenye chati ya kuzaliwa uyakuti ya mwaliko. Nikafanya kuposti ili kumuonesha mwaliko kadi yako ifanye nini? Na mimi pia ndio niweze kufanya, nimefanya promo watu wakajua kuna nini. Mkatae mkubali. Video yangu ndio ilitembea. Kujua watu kushtua, kuna nini? Wao walikuwa kimya kimya kama vile msiba wa Suni. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo video yangu ndio imetrendisha watu kujua kuna kitu gani ambacho kinafanya nini? Kinaendelea. Kwa hiyo ni kiukweli. Unaona vizuri, sikuwepo kwa sababu nilikuwa na harusi Tanga. Kwa hiyo ikashindwa, nikafanya vile ili ajue kama kadi imefanya nini, nimeipata. Na kusema mimi ndio nitakuwa MC hapo, unaona mapema ili kutia tu unogesho lile jambo. Lakini sikuwepo kwenye shughuli kwa sababu nilikuwa kula hela ya watu. Hivyo ndio maana mkoniona. Na ningekuwepo pale ningekuwa sina ya kazi mngeniona. Hivyo.
Baada ya kumvalisha pete, maneno ni mengi sana mitandaoni. Watu wanasema kwamba kama kiki sio kweli. Nataka kwamba pete amemvalisha pete lakini ni kiki, sio uhalisia.
Kikeni.
Kwa upande wako unasema
Dr. Kumbuka, tufafanue kidogo.
Sabuni, sabuni, sabuni za mng'ao. Toa weusi, toa vikunyanzi. Kunjua sura, kunjua moyo. 3000 tu dadangu. 3000 tu dadangu. Njoo toe weusi usoni.
Dr. Kumbuka.
Hapa hapa sample hapa.
Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka.
Sample hapa hapa, sitaki shida. Lete maji.
Dr. Kumbuka.
Asante dadangu.
Kwa nini mtu akifanya jambo jema lazima mtu akosolewe?
Mpe moja. Dadangu na kuwahusia. Kama hela iko nyingi, sikwambii kwa sababu mfanya biashara, chukua hata mbili. Utanikumbuka hiyo sabuni. Kesho utarudi. Na nitakwambia ulikuwa dada ulisema hii sabuni tamu dada. Sabuni nzuri. 7,000 watu.
Kumbuka, kumbuka. Mtu siku zote bwana, mtu akifanya jambo jema lazima asemwe. Kwa mfano kama Hamo amevisha pete lakini asemwa vibaya mtandaoni. Kwa nini mtu anapo
Sabuni, sabuni, toa mkunyanzi. Mambo kama haya, kama Kumbuka mwenyewe. Na hii special hata kina baba mapele ya ndevu. Mimi nilikuwa na mapele ya ndevu mnayaona haya. Hii ndio mkombozi wangu.
watu wanaamini kwamba labda kuna tatizo kati yako wewe na Harmonize, ndio maana hutujibu maswali. Kuna tatizo kati yako wewe na Harmonize
La nini?
linalofanya kwamba hautaki kujibu labda maswali.
Sasa angekuwa na shida mimi angeleta kadi ya mwaliko.
Watu wanasema kwamba uliambiwa kwamba wewe ndo ni MC lakini baadaye akaja Garabii.
Sije kuongea na Harmonize, acheni unafiki. Kwanza hela kunipa mimi hana, kiufupi. Sawa? Hela kunipa mimi hana. Umesikia? Alafu mimi situmiwi. Mimi situmiwi kama pedi. Situmiwi. Mimi nimenyoka hivi. Ukipata watu watatu kwenye familia yenu kama mimi, mtaishi maisha raha sana. Mimi naaminigi kile ninachokifanya. Namshukuru Muumba, amenipa akili na nguvu na maarifa ya kuweza kujituma kupata kile ninachokitaka. Situmiwi.
Kwa hakukuwa na malipo maana yake hapo.
Sijawahi kuongea chochote yani. Si unanielewa Kiswahili changu kwambia akuongee na mimi chochote. Na hata kama ingekuwa nataka mimi ndo niwe MC, ningeshindikana kwa sababu hela kunilipa mimi cha kwanza ana. Baba mimi waulize wanaofanyia event watakwambia dau langu. Sikuangalia usoni.
Shilingi ngapi?
Sasa unanitaka kwa sababu unajua nina kitu nacho. Huu ndo wakati wangu, ukiisha baba unapisha wenzio. Kwa this time nafasi kwa lazima ukinitaka fuata vigezo na masharti.
Issue?
Lakini mimi pekee ndo mtu ambaye napanda ndege mpaka Jumatatu. Mimi sina kazi ya weekend wiki. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Kwa hiyo cha kwanza, hakuwasiliana na mimi kuhusiana na mambo ya MC, hakuwasiliana na mimi kwa kweli, na wala mimi nakwambia yani sikushushwa chochote. Mimi tu kinacho wa promote nyinyi, mimi nilifanya vile ili kuweza kumsaidia kupromote ile sherehe yake.
Hapo hapo tunataka tujue pia gharama zako zikoje.
Sabuni jamani, sabuni. Maji. Dada nimiminie maji. Ndo nani? Ndo nakuonyesha. Na mimi nakuonyesha kitu ujue hii sabuni.
Bwana, kama mnavyoona Dr. Kumbuka anauza sabuni ambazo ni product zake, anaonyesha mfano kabisa jinsi gani sabuni zake jinsi gani sabuni zinafanya kazi.
Vumilia kwa sababu uso unatutumka kama mtu anauvuta hivi. Hilo nakupa tahadhari, maana usije kwa sababu kibla chooni hapa najikaza kwa sababu mimi nunda, lakini uso unawamba hivi kama mtu anavuta ngozi. Kwa hiyo ukikauka ili povu tu unafanya unasugua tu hivi. Kutoka hapo unaenda unanawa tu maji yako basi. Sawa. Alafu sasa ukiona unasugua vile, kajiangalie after and before. Sikupi wiki. Leo hii usiku asubuhi niletee hapa majibu. Kija hapa nimekumbuka hamna lolote, nakwambia shika 3,000 yako. Mimi nikikuonesha kitu, simu yangu iko wapi? Ndio nimuoneshe dada mimi nilivyokuwa, ndio utanielewa. Naomba simu.
Tunaenda kwa mifano bwana. Huyo ndio Kumbuka mwenyewe bwana.
Mimi nakupa kitu ambacho naitwa leo 1191.
Vipi tuishie hapo?
Unaona yenyewe ilivyokuwa ngapi? Hii sabuni sio mafuta.
Tuendelee?
Kwa hiyo ukipaka hivi, wewe acha hapa uso unachonota na upooza tu sasa.
Kuna namna. Sasa hapa tuishie hapo. Au unasemaje?
91 11. Uso unaanza kuvamba sasa. Utanikumbuka my dear, mimi sikuuzi kitu cha ovyo. Utaniambia, kawe nenda nyumbani tu leo. Kesho unarudi hapa.
Okay, pia Dr. Kumbuka, tukiangalia hata kwenye mtandao wa kijamii kuna kipindi watu walikuwa wanasema unatumia sabuni, unatumia nini, lakini mkorogo.
Mkorogo, sema tu wewe na amani.
Yeah, wakaja baadaye ukawaambia kwamba hata nyinyi mkitaka nitawaletea mkorogo uliochanganya maji ya betri.
Ya kitu
Hawasije wakaamini kuwa na upo hivyo hivyo.
hapana. Ndio maana nikisema sabuni, siuzi mkorogo na sijai kuuza mkorogo. Na nakwambia ukweli, sadiki maneno yangu mdogo wangu, sijawahi kupaka mkorogo. Sema wao wamemjua Kumbuka jana na juzi. Nimekuambia kitu ambacho kilinisaidia mimi na mimi nataka niwasaidie watu wengine. Hii ni sabuni ambayo ukienda kuogea au kupaka usoni, jibu utalipata. Kama unaona tofauti nilivyokuwa sijapaka nilikuwa na mafuta usoni na this time nimepaka. Unaona vizuri? Uso unawamba, uso mkavu.
Pia unaweza ukawaambia labda mahali pengine unapopatikana tofauti na hapa leo.
Kumbuka ofisi yake ya Kumbuka Entertainment ambayo Kumbuka Event na kila kitu. Ina sound na ma MC na maturubai na ma viti, kila kitu. Kumbuka Entertainment na kila kitu. Unaona vizuri. Kwa hiyo wakija pale Tabata Barakuda ofisini kwangu wataona bango kubwa tu Kumbuka Event juu. Lina wakataa. Unaona vizuri. Waingie pale ofisini, tule kiyoyozi tuongee. Nishavuka sio shida zangu.
Na bei unauza hapa sabuni ndio hiyo unauza hata dukani kwako.
Hiyo hiyo. Hakuna wakala wala hakuna kifurushi. Mimi mwenyewe wakala, mwenyewe kifurushi.
Okay, shukrani sana.
Karibu sana Habiti.
Dr. Kumbuka, sorry bwana, nirudi tena pale bwana.
Nikusugue na sabuni labda utoe ya raha. Mbona unaonekana hata mkopo unakosa.
Turudi pale kwa tulitegemea bwana utakuwa MC pale kwenye shughuli ya kijana.
Kwenye shughuli ya nani? Ya nani?
Kwenye shughuli pale ya kijana.
Ya nani?
Ya Hamo.
Sasa mimi babake mdogo Harmonize au?
MC.
Babake mdogo.
Uliposti lakini uliposti kwamba utakuwa ni MC.
Kufanya nini?
Bana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?